Bwana, chukueni cards muharakishe, nitaka kama watu wa kadi.
Watafuata.
Kiti cha ubunge tunakitafuta kwa ujasiri, tukijua kwamba sio kupendelewa, bali ni katiba yetu ya Kenya inatupatia nafasi kutafuta hiki kiti ili tuweze kuwakilisha watu wetu. Na kile tunaomba ni kwamba mwananchi wa Mumias West constituency apewe nafasi akachague viongozi wake. Kila mara tumekataa maneno ya projects na tunaomba Kenya Kwanza isiwe na projects hapa Mumias West constituency. Itupatie nafasi, tuko na vyama vitatu na hizo vyama zikaweze kufield candidates wao, na mwishowe yule ataibuka mshindi ataweza kufanyia watu wa Mumias West kazi. Lakini ukiangalia discussion ya Mumias West inafanyika Bomani kwa rally. Kwa kupatiana kwa hali ambapo sisi tumezungumzia hapa, tumeona kwamba ilikuwa madharau, tumeona kwamba ilikuwa dhulma ya kijinsia, tumeona kwamba ilikuwa ni hali ambayo haipendezi. Na kwa hivyo wafuasi wangu wamesema hawatakubali na kwamba safari hii imefika kwa IEBC. Sio safari ya kuzungumzia tena, ni safari ambapo mwananchi yuko tayari kutumia kura yake na kuweza kuleta
Majina yangu ni Adelaide Imonje nikiwa GBV lead, yani ninasimamia gender based violence in Mumias West. Matamshi ya naibu William Ruto ilitushusha imani kama wamama watetezi wa wamama, maana huyu ni mama mmoja amesimama katikati ya wanaume wanne. Wangewacha huyu mama afike kwa debe na kura yenyewe iamue. Sisi tukisupport gender tunasema ya kwamba mama aende hadi kwa debe kwa sababu mimba yake ni ya miezi 8 na haiwezi kumuua kwa sababu naibu rais amesema a withdraw.
Tunasema ya kwamba waacheni wananchi wenyewe wachague. Sisi hatutaki kuchaguliwa. Demokrasia inasema ya kwamba panapo wawili lazima kura ifanye nini? Pigwe. Kwa hivyo mimi kama tutapata nafasi, na mimi nimejitoa sasa, nitaenda Kenya nzima kuzungumzia mambo ya multipartyism.
Bwana, chukueni cards muharakishe, nitaka kama watu wa kadi.
Watafuata.
mabadiliko Mumias West constituency.